Katika makala ya Tembea Kenya hii leo tunaangazia jumba la kumbukumbu za kitaifa, yani Kenya National Archives. Japo lipo jijini ama katikati ya jiji la Nairobi, wengi hawajui yaliyomo. Mwanahabari wetu Nick Wambua anatupa uhondo huo.
Unapoingia katika makavazi haya utaduwazwa na jinsi historia ilivyokulia. Vinyago hivi vikiwa kazi ya aliyekuwa makamu wa pili wa rais Joseph Murumbi. Wasilojua wengi ni kuwa jumba hili ni hifadhi ya historia tangu mwaka 1965.
Kenya National Archives kwa jumla kazi yake ni kuhifadhi records zile nini ya zamani, records zile za zamani. So hizi kazi yao ni records wana collect kwa public offices. Hizo ndio jukumu ya Kenya National Archives. Hizi vitu iletwa hapa kutoka 1980, 1982 ndio hizi vitu ililetwa hapa, na hizi zilikuwa zimerogotwa na Murumbi, inaitwa Murumbi's collection.
Vinyago kutoka mataifa ya Afrika vina historia ya kipekee itakayokufanya wewe kuzuru makavazi haya.
Na hizi Ibeji dolls zilikuwa inatumika huko Nigeria na watu wa Yoruba. Mwanamke akikuwa amezaa twins alikuwa anapewa dolls, anachongewa hizo dolls, na hizo dolls zilikuwa akifunga kwa kiuno. So hizi lazima ijue, ndio inajulikana ulizaa twins, ulizaa mapacha. Na sasa hata ukienda market kuna hizo, ndio watu wanajua ule amezaa mapacha. Na in case mmoja akikufa, vile unapatia mtoto ile amebaki chakula, ndio utapatia hata hizi dolls. Hii kifaa huko wanaita gelende. Gelende mask hii ni kutoka kwa watu wa Yoruba. Na watu wa Yoruba hii ilikuwa inatumika na wanawake. Na hii wanawake walikuwa wanaonyesha urembo yao na uchawi yao.
Watu wengi japo wanapita hapa kila siku hawana habari jengo hili linahusu nini haswa.
Unajua jumba hili linamaanisha nini?
Sijui mimi.
Unajua maana the Kenya National Archives?
Hapana, niko na haraka kidogo.
Na je, gharama ya kutembea makavazi ya Kenya ni kiasi gani?
50 shillings Mkenya. Mtoto ni 20. Na kama wewe sio Mkenya ni 100, 200, 200 sio 100. Na mtoto sio Mkenya ni 100.
Taifa la Kenya ni taifa lililo na historia ndefu, na iwapo basi mtazamaji hujaweza kupata nafasi kutembelea makavazi ya